Mimi leo sina mengi. Katika siku ya furaha, mimi leo nimefurahi kwamba tumeupata umeme gredi ya taifa. Tunafurahi sana. Lakini nalishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuisimamia vizuri serikali ya CCM. Narudia tena, nalishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuisimamia vizuri serikali ya CCM ili itimize ilani yake. Waheshimiwa, hii ndio faida ya demokrasia ya vyama vingi. Kusini kwanza, vyama. Kusini kwanza, vyama.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikupongeze wewe binafsi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo mnayasimamia, ambayo mnaamini kwayo yatakuwa ni ukombozi kwa wananchi wa nchi hii, kama ambavyo mliapa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana wewe binafsi pamoja na kukuombea Mwenyezi Mungu umri mrefu uweze kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikiwa bungeni nilikuwa miongoni mwa wabunge ambao wanalalamikia sana habari za kusini. Na hata hivyo tulivyoingia na sera ya viwanda, nchi ya viwanda, nikajua ni mwendelezo ule ule kuitenga kusini, kwa sababu haingii akilini kusini ambayo haina umeme inawezaje kuingia kwenye sera ya viwanda. Lakini kwa tendo hili ambalo leo limefanywa, basi nataka niseme ukweli kwamba sasa nimeona mwanga kwamba kusini nayo ina uwezo wa kushiriki kwenye hii uchumi wa viwanda. Asanteni sana na nasema hongereni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala ni namna gani serikali ya awamu ya tano inatekeleza yale ambayo imeamua, sio jambo la kulieleza, ni jambo ambalo wenyewe wa Tanzania, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi dunia ni kama kijiji, dunia yote, Tanzania yote kwenye viganja. Kwa hiyo jambo lolote linalofanywa na serikali ya awamu ya tano, kila mmoja, kila Mtanzania ni shahidi. Kwani sasa hivi nchi hii hata ukidondosha sindano nchi nzima watajua Mheshimiwa Waziri Mkuu leo amedondosha sindano kwenye ukumbi wa Bunge. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la kupongeza. Hakuna haja ya kubishana nani kafanya nini, nani kafanya nini. Kila Mtanzania jambo ambalo analifanya Mheshimiwa Magufuli analiona. Jambo ambalo analisimamia wewe Waziri Mkuu, kila mtu analiona. Twende jambo moja tu, jambo ni kuungana, tuangalie Tanzania yetu.
Mimi mwaka 2006 nilipomaliza kidato cha sita niliingia ualimu wa induction program. Nilipangiwa Mnazi Mmoja sekondari. Nilikaa pale shuleni, shule ya msingi Mingoyo sekondari, takriban kwa wiki 3 hivi. Hali ilikuwa ni ngumu sana. Kulikuwa na simba, kulikuwa na wadudu pale shuleni. Nikahama kuomba kutafuta nyumba pale mjini, nyumba ambayo inaweza kuwa na umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mnazi Mmoja yote wakati wa 2006 nyumba zenye umeme zilikuwa hazizidi 10 Mnazi Mmoja hii. Leo nafarijika kuona kwa kasi ya ajabu kwa nyie viongozi tuliowapa dhamana kutumia rasilimali za nchi hizi kwamba mnatuletea manufaa sasa, mnasambaza umeme huu kwa kasi ya ajabu mikoa ya Mtwara na Lindi. Tunaomba muendelee hivyo hivyo, tuko nyuma yenu Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Kalemani na serikali iliyopo madarakani.